Anguko la mwanadamu ni kiburi chake. Anguko la mwanadamu ni kiburi chake.
Wewe mnafiki umefuata nini hapa? Naongea na wewe, umefuata nini? Fisadi mkubwa wewe. Kazi kufuatilia tu maisha ya watu.
Ala. Kumbe ulikuwa hujui mimi ni fisadi eh? Umechelewa kunijua sana. Kwa taarifa yako sio fisadi tu. Malizia fisadi professional. Yaani kuanzia kula kwangu, kuvaa kwangu, kutembea kwangu, kulala kwangu, yote ni ufisadi mtupu. Na huu ufisadi sijaanza leo na wala sijaanzia kwako. Mimi toka kitambo. Si unanielewa? Na wala siachi. Na kilichonileta hapa leo ni kukuletea anguko lako mbele ya macho yako. Nataka ushuhudie ndoa yako jinsi inavyoteketea kwa sababu tu ya kiburi chako. Yaani nataka nione maisha mapya ambayo unaenda kuishi bila mume. Najua mume alikuwa anakupendezesha kama hivyo, unaonekana mzuri. Sasa nataka nione ukishaachika unaanza kuishi vipi.
Unafikiri najali basi? Mimi sio wa kwanza kuachika na sitokuwa wa mwisho. Fanya unachojisikia. Ndio tufanye mfano nimeshaachika sasa. Utaolewa wewe? Au labda unamtaka wewe mwanaume nikuachie na wewe kwenye ndani uenjoy kama mimi ninavyoenjoy, ili uache hicho kelele chako. Maanake kila siku oh, utaachika sijui nini sijui nini. Baba sijali. Kwanza mimi mzuri. Unaniangaliaje? Hata nikiachika leo nitapata mwanaume mwingine wa kunioa. Na wewe utaenda kuishi kule? Haya, peleka umbea wako basi, uolewe wewe.
Eh? Wewe unaongelea swala la kuoa au kuolewa? Mimi sijali, aibu utaona wewe. Sasa ngoja nichonokoe ndoa yako ivunjike, urudi juani. Unyukwe na jua la Mungu, unyukwe na maneno ya ulimwengu, alafu tuone sasa upate hiyo thamani ya ndoa. Kuna wanawake wenzako wanalilia ndoa, alafu ni wakali kinoma kushinda wewe. Wewe unasema nini? Alafu wewe nikikuchekea utanipanda kichwani. Sasa ngoja nikunyooshe kwa vitendo. Ay. Madevu Shop, namba ya mmeo hiyo. Na wewe mzigo. Hehe. He. Mzigo uko live. Sawa? Basi unalifanya chizi. Mimi nimepagawa.
Wewe, Rami wewe. Unataka kufanya nini sasa?
Nataka nisukume iende.
Rami, kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Kwa nini?
Sikia, cha kufanya unakijua. Mimi sitaki kuongea tena. Yaani leo mimi sitaki kuongea sana. Sawa? 1, 2, 3.
Rami! Takupa.
Shikamoo kaka zangu.
Marhaba.
Kwa majina naitwa Maimuna. Nimetoka kwenye kijiji cha pili. Ila nimejikuta kupotea. Samahani kaka zangu.
Bila samahani.
Aha, naomba munielekeze anwani kwenye makaburi.
Makaburi ni zingi sana hapa kijijini. Alafu sijui unatafuta makaburi zipi?
Naomba mniambie alipozikwa Mzee Kidondoro.
Mzee Kindondoro?
Ndio.
Hii njia ambayo unaifuata inatakiwa yani ufuate hii njia bila utakavyofika hapo kuna njia panda. Hiyo njia panda natakiwa ufuate njia ya kulia mara moja, utaona pale ambapo mzee Kinundura amezikwa.
Asante.
Lakini samahani, inakuwaje mwanamke mzuri unaenda makaburi saa hizi afu tena isitoshe mila na desturi ya kijiji hiki hairuhusu.
Asante. Hodi. Yusufu.
Yakobu. Nakuja. Umetoka kule ambapo ulienda kutoa miogo. Unakuja hapa. Anakuja hapa.
Jamani Yusufu, sinajua kwa sauti yako na Yakobo zinafanana.
Hapana, nakuletea kiti. Umetoka kule ambapo ulipokwenda kule makaburini?
Ndio nimetoka. Ila nilaumu sana waliomweka pale. Wamemwekea vimiti.
Yaani haitakiwi uzungumze hivyo. Wale ni watu ambao wanatakiwa yani alaaniwe na atemewe mate, maana alifanya vitu vya kijinga. Ndio hivyo kabisa.
Unajua nini? Ni kutazama hivi nakumbuka hadithi ya kwenye kijiji. Zamani za kale kwenye kijiji kulikuwa mchawi ambaye anafahamika, anaaminika na ambaye leo anaheshimiwa sana. Mpaka watu waliompa yaani zawadi sababu ya uchawi wake. Ila kulitokea siku moja babu mmoja akajituma akamfungia kwenye chupa.
Lakini samahani, inakuwaje unajua historia hizi wakati historia zenyewe ni za zamani afu tena isitoshe mimi nilihadisiwa na babangu na babangu pia alihadisiwa. Sio watu wengi ambao wanajua historia hizo.
Unajua siku zile mimi nilikuwepo. Nilikuwa rafiki yake na shangazi yako. Shangazi yako aliambia huyo babu, kwa nini unamfungia huyu mtu? Na akamwambia hivi, mchawi ni mchawi tu, hata umfungie kuna siku atatoka.
Eti hiyo unajisikiliza kile ambacho unazungumza, ulikuwepo umri wako hivyo jinsi ulivyo mwenyewe. Mimi nilihadisiwa na babangu na babangu alihadisiwa, afu nakuwaje mtoto mdogo umri kama yangu unazungumza ulikuwepo? Haiwezekani.
Unajua ni sikulaumu sana, sishangae sababu na ubishi kama babu yako. Unajua nimekutania, mimi nimesoma kwenye vitabu. Nahitaji maji.
Maziwa.
Kwa hiyo mna maziwa? Unajua hiyo maziwa ndio ambayo baba yako aliona dhibiti sana nayo wachawi. Kwa hiyo sihitaji maziwa, nahitaji maji.
Ni ya zamani. Dada Pilisa, hujamwona kwa mwanamke fulani?
Mimi ndo niko hapa.
Si tulio tumeketi hapa na mwanamke ndo akaniagiza ende kumtekea maji, ndo nimekuja kumletea. Alafu nashangaa ndo umeketi hapo.
Labda utakuwa umedanganyika dogo, maana nimefanya hapa lisali moja sijamuona mwingine.
Ina maana unaona mimi nimeanza kutumia bangi au?
Utakuwa umenielewa vibaya, so mimi ndo niko hapa.
Ina maana hata hujamuona mwanamke akipita pita kwenye hii hati?
Kama ueleweki.
Kiukweli sipo sawa.
Kisa?
Maana nimeanza kuona viuzauza katika hiki kijiji. Hivi unamkumbuka yule mwanamke?
Mwanamke?
Yule mwanamke ambaye tulimpata sijui kule tukitoka shuleni.
Yule aliyetuulizia kuhusu mambo ya kaburi?
Ndo ule. Jaribu kutafakari. Yule mwanamke amefika nyumbani kwetu. Sijampata anwani, amejua jina langu, sijamwambia pata jina langu.
Afu je, vinawezekana kwa njia tofauti. Maana anaweza kukufuata hata kwa nyuma. Na pia yule mwanamke anaweza kauliza anwani ya kwenu ili akujue kiurefu na kiufupi.
Ndiyo sawa. Anaweza kaniuliza anwani, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinaniogopesha. Yule mwanamke alizungumza, nenda kunitekea maji. Mimi nilienda kuteka maji. Lakini mimi nilivyorudi nilikuta pale ambapo alikuwa ameketi, dadangu ndo ameketi. Namuulizia dadangu, mwanamke ambaye alikuwa anaketi hapa yupo wapi? Dadangu anazungumza, mimi nimefanya hapa lisali moja ngalau naketi hapa.
Alafu swali ni hivi. Au umetokea kumpenda mwanamke mwenyewe?
Ndio, nilitokea kumpenda binti tulivyomwona pale, lakini
hiyo ni shida. Shida yenyewe ndio hii hapa kakangu. Kinachokuchanganya ni mapenzi.
Mapenzi.
Mapenzi ndio yanayosumbua kichwa chako. Maana paka umeanza kumuona dadako kama ni yule mwanamke. Unapata? Hicho ndio kitu kinakuchanganya katika kichwa chako. Umetokea kumpenda, wewe niambie hivyo tu.
Ndio, ina maana mapenzi yanaweza sababisha nione vitu ambavyo havipo.
Najua kazi hiyo ya mapenzi.
Basi mapenzi yana nguvu.
Basi twende kama unaongelesha hapo mambo ya upozi hapo.
Nakobina bina be Butembo. Taa zenyewe. Namoni na ngai na sida. Nakobina bina bina toyo. Namoni ngai kake na sida. Zalaka na sida.
Hiyo taa zenyewe kabisa. Kweli hizi taa zetu kabisa nzuri. Za bikali hizi. Lakini kitabu kile nakumbuka tu.
Za mchana mjomba.
Safi.
Za mchana
kabisa. Mandazi ziko wapi?
Mandazi. Oh, mjomba, jua kwamba mimi nimesahau.
Kasahau nini? Haya basi, huyu nani hapa? Karibu kwanza.
Asante.
Mume wangu.
Mume wako? Una umri wa kuwa na mume? Wewe bado mtoto mpya pale mtoto. Una umri huo? Mimi unajua maana ya unyumba? Unajua? Shangazi wako katoka hapa jana jana. Na wewe upuzi wa mapenzi mko bado watoto. Ndio unasumbua kijiji kizima kabisa. Wewe bado mtoto, yeye pale mtoto. Alafu ujinga huu mnatoa wapi?
Jamani mjomba, jua kwamba mimi nampenda.
Sitaki fujo. Na wewe kijana, iwe mara ya kwanza na mwisho kufika katika hii hapa. Unanielewa? Na siku nikikuona hapa au nikikuona pembezoni za hiki kijiji na huyu mtoto wangu, na nitakupatia adhabu ambayo hutawahi kusahau katika maisha yako. Toka! Nenda! Potea! Pita. Pita, sitaki nikuguse. Pita. Tunaonyesha hasira, hasira, hasira tu.
Mbona kwa mfidido hakuna maji?
Mi kama ni masuala ya fidodido kwenda kisimani, mi nahisi kuchoka, siendi.
Mimi nitaenda mwenyewe kivipi?
Watoto wanaume wafanye kazi kama na hizi.
Hivi kaka, nani kakwambia zimeandikwa fidodido kwa wanawake?
Nahitaji kwenda kuteka maji afu mimi nioge.
Leo ina jinsi kulegea, siendi shamba wala siendi kisimani.
Sisi tabia zako hizi mimi zinaanza kunichosha, yani mimi mtu mzima naenda kuteka maji.
Ehe, dada. Jana kwenye pita pita zangu silimkuta huyu mwanaume ambaye anajiita mzuri wa kijiji, yani yeye ndo mzuri sana.
Ehe, huyu Bobo.
Ehe, huyo huyo.
Ha!
Sasa cha kustaajabisha, wanasema kuwa ya Firauni yakipita ya Musa makubwa. Ehe.
Hebu nipe kuombea, ombea.
Ngoja na ya mwanga hapa nawashwa. Ehe.
Aha.
Nikamkuta na mwanamke yani kakigori, yani mbele hachezi nyuma hatingishiki. We.
Jamani, jamani, huyo Bobo anajitazama kama yeye ndio mzuri katika hiki kijiji.
Mm.
Hata nashangaa, nashangaa nakwambia.
Eh.
Yaani mtu anakaa na sijui jamani, mimi napenda nitazame huyo mke wake.
Mm.
Nimtazame kwa macho yangu haya mawili.
Ehe. Napokuona pale wewe ni mzuri kuliko hata yule mwanamke.
Hebu tazama. Tuna mishepu, mishepu.
Jamani, shepu naye we.
Ha!
Jamani, utaniona cheko sasa dadangu.
Tuna mishepu.
Okay, basi. Hapo naona unapojiona pale jamani una damshi. Ehe, wewe ni mzuri.
Hata wewe pia ni mzuri.
Ehe.
Yaani anatutazama sisi. Sisi ndio wazuri katika hiki kijiji.
Nzuri. Ehe. Njia yao si ndio kupita pale kwa kina nani? Nimesahau jina lake. Yusufa. Za jioni hivi ndo wanapita. Tena akiwa ameshikana we na kile kigoli chake.
Hebu nashangaa, nashangaa nakwambia.
Jamani. Yaani nilistaajabishwa. Nikaangalia jamani, ya Firauni akishapita, ya Musa si ni makubwa na kila mtu anajua.
Ni makubwa nakwambia. Za jioni.
Mambo.
Mambo. Safi. Njoo tuchukue.
Usikie kwa kichwa. Jamani na wewe hujui kusoma.
Jamani. Njoo tuende bwana.
Za alfajiri.
Yusufu,
Maimuna, umekuja kuteka maji. Maimuna, aise jina lako nzuri jinsi ulivyo. After nisitoshe, muda mwingine nafikiria vitu ambavyo havipo kwa ajili yako tu. Yaani mimi
unanipenda.
umejuaje kuwa nakupenda?
Unajua nini? Kuna siku nishawahi kuambia kuwa kuna viumbe vikitazama mtu hivi vinajua nini anawaza na nini akili yake, fikra zake zote.
Ndio umenikubalia au?
Ombi lako limekubaliwa.
Ina maana umenikubalia?
Nimekubali wewe ni mpenzi wangu. Njoo ucheke.
Jamani. Jamani.
Unaendelea kupoteza wakati. Hivi unajua kazi ambayo imesababisha tukutume duniani? Hiyo sehemu ambayo wale wamejenga ndio sehemu yetu pa kutua na ndio makao yetu. Kwa nini haufanyi kazi? Kwa nini unazembea? Kwa nini? Kazi ambayo imesababisha tukutume duniani ni wewe. Hiyo makao yetu unairudisha pahali pake, na sio mahali pa binadamu kukaa. Hiyo ni sehemu yetu, na tumekutuma maanake tunakuamini. Tumekutuma wewe na nguvu zote ili uweze kuwateketeza wale wajinga, lakini hautaki kusikia. Duniani huko umeenda kufanya mambo yako binafsi. Kwa nini unafanya hivyo? Umesahau vyote ambao wanadamu walikufanyia, walikuweka kwenye chupa kimadharau. Unataka nini? Unataka tukuongezee nguvu? Nguvu zako zimeisha? Unataka tukuongezee nguvu? Aya, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu.
Wakulu, wakulu, wakulu.
Hizo nguvu ambazo tumekupatia zitumie kwa kuwateketeza wote, na wala usibakize hata nusu. Hakikisha umefanya kazi vizuri.
Babu, nitafanya. Nitafanya.
Naitwa Maimuna Mutuntumba.
Yesu. Ndoto hizi za mchana